Sawa. Kwa hiyo mahusiano mengi siku hizi yanakuwa na migogoro kwa sababu ya watu wapo na watu za watu. Imefika hatua mpaka mtu unaoa, unamuoa mwanamke, lakini huyo mwanamke ameolewa na wewe basi tu, lakini yupo mwanaume mwingine anayempenda, sio wewe. Umeolewa na mwanaume, lakini huyo mwanaume amekuoa basi tu, yupo mwanamke mwingine anampenda, lakini sio wewe. Kwa hiyo ukiachana na kutulia katika mahusiano yako yenye muda mrefu, lakini pia lazima ujifunze kuzungumza na mwenzako unapoanza naye mahusiano mapya. Bwana, tumetoka katika mahusiano tofauti, kila mtu anajijua katokea wapi. Tumeamua kuwa pamoja, tuwe pamoja. Lazima kuwe na hard talking, tuwe pamoja. Umeumizwa, nimeumizwa. Mahusiano mengi yana changamoto ya kuachana achana. Naomba mimi na wewe tufungamane. Limetokea zogo, umetokea ugomvi, umetokea, tupambane tumalize. Nataka ya mahusiano yangu yawe mahusiano yangu ya mwisho, sitaki tuachane tena. Ambianeni kabisa, ili inapotokea migogoro mkumbuke kwamba tuliongeaga nini, bwana mwenzangu. Mimi mambo haya siyataki, nimekuacha wewe, nimefuata usitaki. Kwa lazima mjifanyie maamuzi kuweza kupata kama mahusiano yale yaliyopita. Sawa sawa. Mimi nadhani nimetaka tu kukupa hiyo briefing uweze kuelewa. Usitoke katika mahusiano yako ukachukulia poa kwamba utapata mwanaume mwingine huku kirahisi, utapata mwanamke huku mwingine kirahisi. Usichukulie poa. Inapobidi kweli unahitaji kutoka kwa sababu mahusiano imefika, maana riziki nayo pia ikishafika mwisho imefika mwisho. Imefika kweli mwisho, unaona hapa siwezi kuendelea. Sawa, unaweza ukatoka, sikulazimishi ubakie kwenye mateso. Toka. Lakini kama vitu vidogo vidogo, tafuteni suluhu muvimalize. Nje hakuna mtu aliyokuwepo single. Sawa eh?